Mke wangu, sasa unalia nini? Eh? Tutashtukiwa.
Mungu umefanya nini sasa? Umeua.
Lakini mke wangu, mimi nilikuwa sijui. Si tulijua ni mbwa kama kawaida.
Mungu, mimi naogopa.
Hapa haina haja ya kuogopa. Eh? Tatizo limeshatokea hili. Tuangalie jinsi ya kukabiliana nalo.
Kwa nini hujabeba taa? Nilikwambia beba taa, sasa angalia mtoto. Sasa kwa nini umemuua mtoto wa watu?
Hasa mke wangu, ukinilaumu hivyo utakuwa unanionea tu. Sisi tulijua ni mbwa. Eh? Hatukujua kama ni mtoto.
Basi mimi nirudi nyumbani.
Urudi nyumbani? Sikia, ukisema urudi nyumbani tu wakati tatizo limetokea hili, watatushtukia sisi. Tukiwa tuangalie jinsi gani ya kukabiliana nalo. Haiwezekani leo mtoto amepotea, afu kesho wewe haupo, umeondoka kwenda nyumbani. Eh? Tutakamatwa sisi, tutashtukiwa.
Maisha yetu yanabadilika.
Mke wangu, hii ni mipango ya Mungu. Hapa ibidi tuangalie jinsi gani ya kukabiliana nalo hili tatizo. Eh?
Sasa huyu mtoto tunamfanyaje?
Hapa inabidi tufanyeje? Tutulie kidogo. Ikifika saa 5, saa 5, saa 6 hivi, saa 7 au saa 8 tunaenda kumzika.
What? Kumzika? Karibu. Karibu. Baby. Wow.
Ah, jamani. Mzima.
Mzima, mbona umewahi kurudi?
Ah, si unajua tena kazi zetu za kuungaunga hizi.
Na acha nipokee mzigo.
Ah, mzigo wenyewe ushafika huo.
Baby. Haka mfuko kadogo lakini kazito hivi.
Ukiona hivyo kuna vitu vizito huko ndani vimewekwa.
Vitu gani hivyo?
Twende tu utaangalia.
Baby. Mbona kuna mawe? Alafu ni mawili. Ya kazi gani haya?
Ah, baby. Haya mawe yana kazi yake.
Kazi gani?
Kaa hapo kwanza afu nikwambie kazi ya mawe. Kaa chini kwanza. Baby. Unamkumbuka yule mbwa ambaye analambaga vyombo vyetu tukishamaliza kula tukaweka hapo nje?
Namkumbuka. Si ndio mpaka kavunja sahani yangu.
Huyo huyo. Sasa leo nimekuja na hayo mawe mawili. Hilo jiwe dogo hilo. Leo akithubutu kulamba tu vyombo vyetu, tunamtandika na hilo jiwe dogo kwanza. Alafu akirudia mara ya pili, tunampiga na hilo jiwe kubwa. Au unasemaje?
Au babu nifurahisha. Maki ananikela. Mimi kila siku kushika mate au mbwa kweli. Kila siku, kila siku.
Umeona eh? Ndio maana nikasema mke wangu hapa anapata tabu kila siku. Ndio maana nikasema nimfanyie surprise mke wangu.
Hapana. Hapo babu umenifurahisha.
Au sio? Weka menyu tule.
Okay, nani kwa nakiandaa hapa?
Haya, nafikiri tukae chini tu hapa.
Baby nwaga meza.
Ah, mdogo mdogo mke wangu. Si unajua chumba chenye kidogo hiki. Tukae chini bwana.
Umesali.
Baby. Huyu mchele amenunua kwa majovi nini? Mbona chakula chake kizuri sana?
Afrika nitanua wapi? Pale pale. Kwani ni super.
Ndio maana mama Mshamo ananunuaga pale. Wateja wanajaa kweli. Anauza sana chakula chake.
Yule mama anauza vitu vizuri.
Sawa sawa.
Wewe ni kitamu.
Umekipenda?
Yeah. Kizuri. Nimekipenda. Asante baby.
Huyu mama anauza vitu vizuri. Kwani ukiangalia watu wote hapa wanaona vitu vya kwake, yaani havina mchanga mchanga.
Sawa sawa. Kitamu.
Kama nini?
Kama wewe.
Ng'ombe alingana ubwabwa.
Sasa mtamu.
Okay, unasema kama asali basi na nayo. Unajua hata kusifu maneno mazuri.
Kama asali.
Hapo sawa.
Kitamu kama asali baby.
Ngoja ninywe maji bwana. Maji ya wapi?
Mke wangu. Wewe ndio mwenye nyumba jamani. Unaweza mimi tena? Mimi nishashiba tayari baby. Yaani zitolewe. Fresh eh? Sasa ngoja nijitokeze. Tunampa anachostahili.
Kwa umempangia hivyo?
Kama kawaida.
Hapana, sumbua.
Mimi bwana nikera bana. Wewe mke wangu unapenda kushikashika mate ya mbu.
Mimi wala hata sipendi.
Sasa si ndio maana nikajiongeza. Tusubiri ajitokeze. Eh? Kaja wewe.
Sasa baby, nataka nione utaalamu wako.
Sasa sikia. Leo tuanze na ile jiwe dogo. Sawa? Tunampiga ya kichwa kwanza hapa. Leta jiwe dogo hili. Tunaanza na jiwe dogo kwanza. Tuondoke. Tukamuonyeshe kazi. Sasa sikia mke wangu. Hapa tunampiga ya kichwa hapa. Atajuta kuzaliwa.
Chukua tochi.
Tochi ya nini? Atakimbia.
Si utavunja na vyombo vyenye hivi utampigaje mbwa giza?
Sikiliza. Mimi nishakuwa mlengaji shabaha kule kijijini. Na uwezo wa kulenga hata gizani. Twende.
Myangu, ukivunja sahani moja na kulipiza hizi
Tano. Siwezi bana.
na utalipa.
Twende. Oh. Vipi mke wangu? Umechoka?
Acha tu.
Ah, hata mimi nimechoka. Tulale basi.
Baby, wake up.
Wapi?
Hapo chini mimi nikaoge kwanza.
Ah, yaani mimi nikae hapo ukaoga. Ah, tunaenda kuoga wote.
Hapo ika chini.
Hamna bana mke wangu, tuoge wote bana.
Mimi tu ukakubali.
Basi tuoge wote.
Unavodeka.
Sijui tena nitadeka kwa zaidi ya nani zaidi yako.
Kali toto hivi.
Tukaoge wote bana. Tulale.
Wewe unafumba macho.
Kwani siku zote wanaangalia.
Amna kuangalia. Utakuwa kipofu.
Kwani mtu unalala unaangalia. Si unalala unafumba macho. Ah, mke wangu bana. Andaa maji bana tukaoge.
Haya.
Baby. Mbona hujaweka vyombo nje?
Kwa siku zote unanielekezaga.
Ah, naona kama leo umesahau. Eh?
Nani?
Weka sasa sikia kama mara moja. Sasa ukishamaliza kuweka vyombo nje pale kama kawaida yetu. Sawa. Kaa hapa tunasikilizia. Yule mpuzi akijitokeza tu tunamtandika na lile kubwa. Sinakumbuka jana tulichomfanya. Mnakumbuka eh? Kaweke vyombo nje.
Vipi?
Tumsubirie mwizi wetu.
Sijui leo kama atasogea tena. Maana si unakumbuka jana tulichomfanya?
Jana ulimpatia yule.
Bosi, nilikwambia mimi ni mlengaji wa shabaha kule kijijini. Nalenga hata kwenye giza.
Hata mimi naona. Nasikia nawasha haya.
Ushaanza na wewe. Ngoja tusubiri.
Sekunde mbili tu hapo. Afika.
Maana jana hajaumia.
Jana hajaumia. Na kama angeumia asingekuja.
Sasa sikia. Leo tunampiga neno jiwe kubwa moja kwa moja yani. Lete, sili kwako.
Ulilia kama ni wewe.
Lete. Lete. Sasa nasema hivi. Leo atakiona cha mtema kuni. Hapo ndo atajua mtema kuni alikiona nini mpaka akaamua kuitema hiyo kuni. Twende kazi.
Unanikosha mie.
Baby. Hii sauti mbona kama ya mtu?
Kama ya mtoto hivi.
Hebu tukaangalie.